Okay, bwana, ni sherehe yako Cheni TV. Tuko hapa leo katika usiku wa Mary ambako umeweza kufanyika katika ukumbi wa PSSSF ambako tumefurahi tangu mwanzo. MC Dr. Cheni yuko vizuri kabisa, na sasa hivi nazungumza na waalikwa ambao wameweza kuhudhuria katika sherehe hii. Hapa nipo na rafiki yake ambaye wamesoma wote tangu O level. Habari yako?
Salama.
Nzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakia Mpodi, ni rafiki yake Mary. Nimesoma naye tangu Revo St. Anne Marie Academy.
Unajua wakati tunasoma kuna zile panda shuka za hapa na pale, tumejuana vizuri. Ni kitu gani ambacho hasa Mary alikuwa anazingua akiwa yupo shuleni? Uzinguaji wake ulikuwa wapi hasa?
By the way, Mary hakuwa mzinguaji, lakini Mary ni muoga sana, lakini Mary alikuwa anapenda sana kusoma. Kwa hiyo sisi hata kama tukiwa tunatoroka, Mary huwa tunamwachaga shuleni. Kwa hiyo Mary hakuwa mzinguaji kabisa kabisa.
Tumuishi kwenye siku yake ya send off. Anaenda kwenye maisha mengine, maneno huwa anaumba. Kwa hiyo tutoe neno ambalo linawezekana likawa baraka katika maisha yake ya ndoa ambayo anaendea.
Mimi nilichopenda kumsema kwa Mary, kila kitu akipe muda, kwa sababu wanasema chochote ambacho unapitia katika maisha yako kipe muda, lakini pia katika kupa muda asali sana akiwa anapitia nyakati ngumu, asali akiwa anapitia nyakati za furaha, asali. Namtakia maisha mema sana sana na nampenda sana rafiki yangu.
Umeolewa?
Hapana.
Jamani, jimbo liko wazi. Baba yuko hayupo? Sema mapema.
Jimbo liko wazi.
Eh?
Jimbo liko wazi.
Yupo lakini.
Liko wazi.
Eh?
Jimbo liko wazi kabisa.
Jimbo liko wazi.
Liko wazi.
Anaitwa, hebu geuka. Sema jina lako. Hapa tunaanza. Sema jina lako.
Naitwa Zakia Mpodi.
Anaitwa Zakia.
I'm taken.
Umeghaili ghafla.
I'm taken.
Tuseme una changamoto ya kifedha.
Yeah.
Alafu mtu pekee ambaye anaweza kumaliza hiyo changamoto ni ex wako. Ukimuomba unaongea kabisa pale lazima nipate. Utamuomba? Au kwa sababu ni ex utasema no, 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 anaweza akahisi kama anataka nijirudishe.
Unashusha brand.
Kwa hiyo hutomuomba.
Unashusha brand. Huwezi.
Serious?
Unashusha brand.
Eti, eh?
Huwezi kushusha brand.
Hivi unamjua shemeji yako?
Shemeji yangu.
Wa Mary.
Yeah, namjua.
Ni mtu aina gani? Inawezekana hata kwenye zile moments za kuambia na hapa na pale anataka kunioa hivi, hakuwa Mary kidogo ana hofu hofu na huyu jamaa?
Hapana, Mary hakuwa na hofu kabisa kwa sababu mpaka amefanya maamuzi, anasema anaelekea katika ndoa, right? Na ndoa, yes, of course.
Aliwashirikisha kina marafiki zake.
Kwa kama anaelekea katika ndoa, obviously mtu amejipanga, yuko tayari kwa chochote. Naamini kwamba ni amekaa naye, amemuelewa, amemsoma na yuko tayari kuishi naye. Yeah.
Sawa bwana, hili jimbo liko lina heng heng, kama vile lipo check, kama vile taken, kama vile alipo taken,
Kama vile taken koni komido.
yuko katikati, kama penzi lake basi lina lega lega.
Yeah. Lega lega lina yumba yumba fulani hivi.
Asante. Bwana, bado tunaendelea kuzungumza na waalikwa leo katika sherehe ya kwake Mary, send off yake. Hapa niko na ndugu zake, nimewachukua wote kwa mkupuo, nasema ndugu zangu tumpongeze Mary hapa. Tuko vizuri. Unaitwa nani boss?
Elia.
Elia. Hapa boss unaitwa nani?
Boniface Aidan Chawene.
Nawe pia.
Naitwa Anyesi Chawene.
Bwana, wakati mwingine tena bado niko na waalikwa. Mambo nzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Diana.
Diana. Una ukaribu gani na Mary?
Oh, Meli ni kazini wangu.
Cousin. Cousin kama cousin Kuzo. Mambo ya Kuzo.
Exactly, Kuzo.
Kuna mwishi neno gani ambalo unasema bwana hili kidogo inawezekana ikawa baraka katika maisha yake, maneno huwa anaumba.
Mary ni kama rafiki yangu, licha ya kazini wangu. Ni mshauri wangu, ni mtu ambaye huwa nikikutana naye ananifundisha baadhi ya vitu. Ni mkarimu, mcheshi, kwa hiyo kuna vitu najifunza.
Kwa hiyo unamuishi neno gani ambalo inawezekana likawa baraka katika maisha yake ya ndoa ambayo anaendea?
Oh, Mungu amtunze yeye na mume wake. Japo kama mjomba mkubwa alivyosema pale mheshimiwa kwamba ndoa siku hizi hazidumu. Lakini
Kwa mwaka 800 vunjika.
namuombea Mungu atamsaidia na itadumu. Changamoto zipo, lakini changamoto zipo kwa ajili ya kutujenga, kwamba unakwama lakini lazima ujifunze. Usichukue changamoto kama ni sehemu ya wewe kukata tamaa. Ila jifunze na ujue wapi ulikosea, uimprove.
Jamani, mdada ni mtu, mdada kidogo brain iko vizuri. Sasa na nikimtazama ni kama vile hajaolewa bado. Sure? Baba yupo hayupo?
Oh, swali tata. Yupo.
Yupo. Vipi, inawezekana baada ya miaka mingapi tunajiona na sisi pia tutafanya send off ya Diana?
Inshallah.
Baada ya miaka mingapi? Ukijitazama tazama, ukimwangalia na mwendo wake.
God's plan. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Nasema ni swala la muda. Wakati wa Mungu ndo sahihi sana kuliko wakati wa mimi. Kwa hiyo muda utakaofika utakuwa ni wakati wa
Mwambie tu baba fanya haraka haraka. Yaani msitue, kwa inawezekana kama vile wazo linakuja hapo linaondoka. Mwambie baba fanya haraka haraka.
Baba, you have to do something.
Tuseme una changamoto ya kifedha, alafu unamtafuta ex wako na unaamini mtu pekee anaweza kumaliza changamoto ya kifedha ex wako. Je, utakubali kumtafuta akupe hiyo fedha ambayo utaenda kumaliza changamoto yako?
Mimi nina uthubutu, lazima nimtafute.
Hujali.
Sijali.
Yaani sijui kama atakushusha fulani hivi, sijui kuona yeye mwenyewe.
Basi kama nichukulia hivyo hivyo, ila akireact kuni ignore na mimi nakacha.
Nimependa hii. Asante.
Haya, shukrani.
Hivi tuseme tunamuishi maneno. Unajua wakati mwingine maneno huwa yanaumba. Tumsindikize neno gani ambayo inawezekana ikawa ni baraka katika maisha yake.
Akaishi vizuri na mume wake. Unajua ndoa ni kitu kikubwa sana, lakini tunamtakia heri. Naamini kwake yeye anaweza kuifikisha ndoa yake katika mikono salama. Yeah.
Sister, umekaa naye kwa muda gani Mary?
Mimi nimekaa naye muda mrefu sana, namjua vizuri,
Hapa sasa ndo penyewe pale nilikuwa natafuta pale.
namjua vizuri dada yangu. Kwanza nampenda sana, namtakia ndoa njema, akaishi vizuri na mume wake. Ni mtu anayependa furaha muda wote, anapenda kudance, anapenda kuimba. Kwa hiyo shemeji yani ataenjoy sana.
Momenti zipi ambazo utazikumbuka hasa ambazo zinawezekana katika maisha yake ambayo yupo nje ya ndoa zilikuwa zinawakutanisha sana nyinyi? Sasa hivi inawezekana kuwa kuna ugumu ambapo anaenda kidogo, ratiba za hapa na pale, kidogo ruhusa.
Tulikuwa mara nyingi tulikuwa tukikutana, tunapenda kuvibe, kudance, kufanya nini. Kwa hiyo sidhani kama sasa hivi atakuwa na huo muda kwa sababu niko busy na ndoa, familia, hivyo.
Wewe mwenyewe umeolewa.
Hapana.
Jamani makaka hapa natamani niweze kuambia kama mnaweza kutoa ruhusa, mtoe ruhusa, watazamaji wapo pale. Waje. Tuna mwali mwingine hapa.
Unakaribishwa. Unakaribishwa. Unakaribishwa.
Lakini wawe bora kama Joel bwana.
Kumbe mnamkubali shemeji yenu.
Wawe bora kama shemeji kapoa.
Ya, Joel yuko vizuri. Tena mimi nataka waje wawe zaidi ya Joel. Huyu ni mdogo wangu unajua. Nikitoka mimi anafuata huyu. Sasa nisingependa aje mtu ambaye aje mtu bora zaidi ya Joel. Tunataka tutengeneze kizazi ambacho kinaleta bora zaidi ya bora. Sio bora afu mnaishia wote pale pale. Hapana, sio kweli.
Shakumfumania labda na kijana hivi, una kijana kama anasumbua sumbua.
Yupo kwenye misingi bora. Na ndio maana mpaka leo hii unaona tuko naye hapa. Haya.
Basi ikawe heri ndugu zangu.
Amina, amina, amina.
Asanteni sana.
Asante.
Haya. Asante. Sherehe ya Mary. Sasa hivi nipo na bro mwingine hapa. Habari yako bro?
Aisee, salama, namshukuru Mungu.
Now, jambo limekamilika mpaka hapa.
Namshukuru Mungu, jambo limekamilika kwa kweli.
Tunalionaje jambo letu mpaka sasa hivi? Limeenda ama inawezekana kidogo kama vile limetufadhaisha?
Aisee, yani nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunifikisha mpaka hapa kwenye hii shughuli nikiwa niko salama.
Naam.
Lakini cha pili, namshukuru Mwenyezi Mungu nimehudhuria hii sherehe, sijaboeka.
Kabisa.
Nimekula, nimekunywa. So namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru hata wale waliofanya maandalizi ya hii shughuli.
Kitu gani ambacho hasa kimekufurahisha leo tuseme?
Ni maandalizi ya shughuli yenyewe. Kamati imejipanga, hususan kamati ya vinywaji. Mimi ni mdau mkubwa wa vinywaji.
Vitu pale meza haipoi.
Meza haipoi kwa kweli, haipoi, haiboi. Nimekunywa, yani niko safi, nimekunywa, nimekula.
Tuseme tu muishi binti yetu Mary katika siku yake ya send off leo anaenda katika maisha mengine. Ni neno gani ambalo unatamani uweze kumsindikiza nalo ambalo litakuwa ni baraka katika maisha yake ambayo anaendea?
I say kuhusu kumuwish Mary, naweza nikasema mengi kwa sababu Mary ni dada yangu. Lakini pia ni dada yangu ambaye ni tuko karibu na, yani kila jambo ananihusisha kama mdogo wake.
Anakushirikisha. Naam kabisa.
Jambo ambalo kubwa napenda kumuwishi, namtakia tu heri katika ndoa yake.
Wish
Akamsikilize mume, lakini pia ampende mume wake, kwa sababu mume wanasema katika Biblia mume ni kichwa.
ya familia.
Kwa hiyo ni kichwa cha familia. Akimsikiliza mume, hiyo familia itakuwa ina mafanikio, itakuwa ina amani, itakuwa ina upendo, sio kwake, hata kwa ndugu. Ndugu watakuja kwa sababu ya Ule upendo wao, upendo ukiwepo katika nyumba.
Upendo ambao upo hivi. Kwa mfano turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa mfano umeachana na binti mdada ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, akakupiga tukio akasema basi ngoja ni stop hapa hapa.
Ndio. Yeah.
Imekaa kama wiki mbili tatu ama miezi ama miaka, siku akakuomba msaada wa kifedha, utampatia? Ex wako amekuomba msaada wa kifedha,
I say
bwana nikopeshe hapo 100,000 ya chap chap. Anaamini kwako anaweza akapata, na inawezekana unayo mfukoni.
ni ngumu, lakini inategemea tumeachanaje. Ni ngumu kumpatia huo msaada, ila inategemeana mliachanaje.
Alikuumiza, alikupiga tukio kubwa,
Inategemea hiyo tukio alilokupiga lilikuwa la ukubwa gani.
ndio likamponza.
Kwa sababu wakati mwingine mnaachana tukiwa kwamba bwana una ndoa yako na ndoa yangu, basi tuendelee kuishi kama ma ex. Mtu kama huyo hata misaada mingine inaendelea, lakini ile ubaya ubaya hamna msaada hapo wote ambao utaendelea kati yenu.
Lakini wale ubaya ubaya bwana ajua kabisa kama atakao nikikwama ajue huko huko.
Yeah.
Shukrani sana kaka.